Serenge Dazeni ya Advance TV.
Wizo Mkuda, Advance TV, Serenge Dazeni. Oya, leo kama nilivyowapanga machizi boti ndugu zangu, kama nilivyowapanga Ndombolo Dazeni kuhusu mazingira yangu, leo nimeamua naingia mitaani tu yani. Leo napita mitaani mote yani nasangalai kutafuta udambo wa maneno juu ya watu wangu ambao wa faida. Si unajua zile. Leo tunatafuta sehemu za faida tu. Leo nimetembea tembea, nimepita nyumba fulani hivi. Nimekutana na dada yangu. Nataka nijue mazingira yake nini, anaishi vipi au vipi, anatokea wapi, nini, anaishi wapi, si unajua zile. Kwa hiyo nikapita pita vichochoroni, nimemkuta ile yuko pande zake hapa anatengeneza kitu. Acha ni organize naye kwanza nijue mtaa wake uko katika organize zipi yani, si unajua zile, ili maisha mengine yaendelee. Vipi shangazi?
Safi, mambo.
Kama kawa mzima?
Mzima sio?
Fresh. Naona unatoa kitu.
Nimekuja hapa kumtembelea dada yangu. Ndo nimemkuta mwenyewe anajisikia sikia vibaya.
Yeah.
Ndo namsaidia saidia kupika hapa.
Yeah.
Kitu cha njegere.
Nakubali.
Njegere nazi.
Una baya ukifa uozi.
Ah, sina baya.
Ah, kwa hiyo hapa upo kwa sister yako Tawala.
Nimekuja kwa dada yangu kumtembelea.
Mishi lakini zinasemaje?
Maisha zinaenda kama kawaida hivyo hivyo.
Wewe mwenyewe unakaa wapi?
Mimi mwenyewe nakaa ABC.
Mazingira ya kwenu ABC unayaonaje kiugaigai?
Mazingira yetu ndo kama hivyo.
Ugaigai.
Mbea mwingi, uchawi mwingi.
Yeah.
Kama unavyojua Uswahilini.
Yeah.
Kila yule kala vizuri. Ukitoka yule anatoka. Si unajua?
Yeah.
Ndo kama hivyo.
Nakubali. Mambo mengine
Mambo mengine yanaenda.
dadangu, unajishughulisha na mishe gani wewe?
Hapa tumeuanza. Mimi bwana najishughulisha na mambo ya ususi.
Yeah.
Msusi wa nywele mimi. Ukinitafuta tu kuniita Sanura Simba umenipata.
Kuba babake.
Na maarufu Sanura Simba.
Samila Sanura.
Sanura Simba.
Sanura?
Simba.
Fundi huyo.
Mimi
Fundi wa kusuka.
fundi wa kusuka.
Una baya
Sina baya, sijalogwa.
kabisa.
Nimelogwa viuchawi vidogo vidogo tu.
Ndio. Vipi mazingira ya biashara yako? Unapitiaga changamoto gani kipindi ambacho unafanya kazi yako ya ususi?
Mazingira ya biashara yangu kama mfano kaja shoga yako, anataka umtengeneze nywele bure. Na yule kasha kwa udugu wako unafanyaje?
Inabidi umtoe kitu.
Unamtoa kitu. Ndio hivyo.
Ukiachana na changamoto hiyo.
Ndio kama hivyo tu, sometimes unajua tena wateja labda wanakuwa hafifu na una mikopo, marejesho.
Kwa hiyo nataka kuniambia ndugu yangu umeingia kwenye mikopo kumbe.
Nipo kwenye mikopo.
Na unasangalai nayo na unaishi nayo.
Tunapambana nayo.
Hivi kwa nini wanawake wanapenda sana kujishughulisha na masuala ya mikopo? Kwa nini yani? Yani ajisikii raha bila kukopa. Hebu nataka unifafanulie kwa nini yani inakuwa hivyo?
Kwa mfano, mtu unataka labda kufungua biashara yako.
Ya.
Msingi una 600,000. 600,000 unaipata wapi haraka haraka?
Haipatikani.
Unaenda ASA, ukienda ASA kwa Muhindi umeenda leo unapata 600,000 leo leo. Sio umeelewa?
Bila kuchoka.
Bila kuchoka leo leo ukienda ASA leo leo unapata 600,000 yako.
Haijulikani unafanya kazi gani wala nini.
Unaongopea tu. Ukiongopa tu umepata. Wanachotaka wale jesho lao. Kuhusu kazi wao hiyo haiwahusu, utajua wewe kazi unaofanya, lakini wao wanataka mzigo wao ufike sehemu salama.
Na usipokinda, kama hujakinda pesa yao.
Kwa sababu unapochukua siku na zamana, unaweka zamana. Usipokinda pesa yao, zamana yao ile uliyoiweka basi inachukuliwa.
Kuna changamoto yoyote nao unapitiaga kwenye kipengele cha mikopo?
Hai, mimi mbona nishakimbia?
Eh?
Kimbia mkopo? Nimeshakimbia. Nimechukua laki yangu 4, nilivyochukua laki yangu 4 kurudisha 500,000. Nikarudisha vizuri 500,000. Nilipomaliza hapo nikachukua tena 500,000 kurudisha 600,000. Nimerudisha ilipofika 300,000 nikashindwa, nikakimbia.
Du.
Nimekimbia nimekaa zangu 6 ilivyoisha nikarudi.
Hiyo ni ilikuwa ni ASA au?
ASA hiyo ya Muhindi.
Sasa inavyosemekana ASA unavyoenda kukopa alafu ukakimbia deni. Ukienda sehemu kukopa si inakuwa changamoto sababu kitambulisho kinafanya kazi.
Sasa sina kwamba kitu, unajua kuna kitambulisho cha kula afu kuna NIDA. Kuna kula, kuna NIDA. Sasa mimi wakati mara kwanza nilipochukua mimi nilichukulia kula. Kula na NIDA tofauti. Yaani namba zile tofauti. Kinachoangalia pale si namba. Kwa mimi mara kwanza nilichukulia kitambulisho cha kula. Nikaingia mitini. Kwa Sababu nilikaa kama miaka 4 hivi.
Yeah.
Nikarudi kwa nishapata NIDA. Kwa nikaenda kwenye NIDA aka
Ukasangalai.
kama kawaida.
Kwa mpaka sasa hivi upo katika vipengele vya mikopo na unasangalai na unaishi nayo na unatamba nayo.
Mimi niko ASA. Niko ASA. Huu mkopo wangu wa 4.
Mama sikupingi.
Kila wiki nalipa shilingi 52,000.
Na inapatikana bila shaka.
Inapatikana.
Tena kuba babake.
Msusi. Fundi.
Una baya msusi.
Mimi fundi msusi kaida inapatikana bila shida.
Au sio?
52.
Sasa biashara yako labda unaifanyia wapi hiyo ya msusi?
Ai, nina ofisi yangu.
Iko sehemu gani ofisi yako?
Ofisi yangu iko Temeke Mikoroshini.
Na anytime everything unakanyagia.
Nakanyagiaga.
Na unakimbiza unarudi utawala.
Kama kawaida.
Nashukuru dadangu.
Karibuni sana jamani.
Yeah.
Mwenye napika hapa. Wali njegele.
Yeah.
Njegele za nazi.
Unamrekebishia dada.
Namrekebishia dada yangu.
Haya bwana, udugu wangu haina baya. Mimi nashukuru sana kwa support yako, nashukuru sana kwa kupiga story na mimi, manake nahitaji sana mimi na nyinyi tupige story kwa wingi ili mradi tuweze kujua tuna organize vipi juu ya watu ambao walotuzunguka, juu ya watu ambao wanapata chachu ya maneno juu yetu sisi. So respect for really. Chukua mkono wa dhahabu huo utawapa na wenzio waishi nao kibampani, si unajua zile.
Haina noma.
Yani kibampani mboni sikupingi dada yake.
Mwenye ukinihitaji unanipata.
Serenge Dazeni ya Advance TV.